Ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo. Basi leo tunakuletea taarifa za usajili kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna taarifa za usajili wa wachezaji watano ambazo tayari zimetufikia hivi punde na tayari sajili hizo kwa asilimia 89 zimekwisha kamilika. Moja, tukianza na beki wa kushoto ambaye ni Khalid Diwa, huyo tayari ameshadondosha wino kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini tunarudi kwenye beki wa kati ambaye ni Henock Inonga Baka, wao wanapenda kumwita Verona. Huyu tayari ameshadondosha wino kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na anakuja kuwa mbadala wa Chamou Karaboue ambaye ataachiwa dirisha dogo hili la usajili. Hivyo mchezaji mwingine ni Allan Okello ambaye amesajiliwa hivi punde. Ikumbuke kwamba msimu uliopita Simba Sport Club walihangaika sana kumpata mchezaji huyu, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Sasa katika dirisha hili dogo la usajili Simba wameweza kurudi tena kuona uwezekano wa kumsajili mchezaji huyo akitokea pale Vipers na katika timu ya taifa ya Uganda. Usajili mwingine ambao ni wa kuaminika kabisa ambao tayari wamesha malizana na mchezaji ni Luis Jose Miquissone, tayari naye amesha saini kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa ni dirisha hilo dogo tu la usajili lifunguliwe ili mambo yote yaweze kuwekwa wazi. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata taarifa zaidi za kimichezo na taarifa zinazohusu wachezaji hao kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, press bell. Asante sana.